Kwingineko, waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi amekutana na washikadau katika sekta ya elimu ili kujadili sababu kuu zinazopelekea wanafunzi kutaka kusitisha ama kuitisha migomo na wengine hata kufikia upeo wa kuchoma shule. Miongoni mwa sababu kuu zilizojitokeza ni wanafunzi kudhulumiwa kimapenzi na viongozi wa shule zao. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Ni kutokana na ongezeko la wanafunzi katika shule mbalimbali kuitisha mgomo, ambapo Wizara ya Elimu ikiongozwa na Waziri Jacob Kaimenyi iliamua kuandaa kikao na washikadau katika sekta hii kujadili swala hili na njia mwafaka ya kukomesha swala hili.
For a very long time, we have not realized all of them.
Mambo mawili yalijitokeza hapa. Mojawapo ya sababu ya watoto kutaka kufanya hivyo inasemekana ni wanafunzi kudai mitihani ya siku hizi ni migumu mno, swala ambalo Waziri Kaimenyi alitaka washikadau kuhakikisha kuwa ripoti za jopo kazi kama vile ile ya Kiremi Mwiria ya mwaka 2014 imetekelezwa.
I may not give you the exact number of schools, but in Machakos alone, hardly alone before the current status, 21 schools in Machakos County alone. You want that, eh? So we are talking about, if you are talking about 14 counties, divided by 47, that's a huge number, isn't it?
The past record of leakages of exams, the fact that Kenyans and students are starting to lack confidence in the fact that the exams will be administered in an orderly way, that no one student will have a leakage, is what is leading to this unrest.
Sababu nyingine iliyojitokeza ni walimu kudai kuwadhulumu wanafunzi kimapenzi, tatizo ambalo si geni hasa katika siku hizi, huku walimu wenye tabia mbaya wakionywa.
If we are aware of some of these people, it is important to raise the red flag. And it's happening. I'm very happy that these days unasikia mwalimu ameonekana mahali next to a bar, what happens? Anashikwa, anatwangwa, si ndio? Those things happening.
Ni swala ambalo iwapo washikadau katika sekta ya elimu wasipolishughulikia kikamilifu, basi huenda kizazi kijacho kikajipata kikisambaratika na malimwengu ya kileo. Francis Mtalaki, KTN Leo.